Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Wako SBN. Tunaanzia hapa. Jamaa huyu anaitwa Devi, alikuwa amejipumzisha, lakini mara afra anashtuka, ikionyesha alikuwa ndotoni. Basi anajinyanyua kitandani, lakini mguu wake mmoja umefungwa POP, ikionyesha alipata ajali huko nyuma. Je, ilikuwaje mpaka sasa anatembelea magongo? Tuendelee kutizama, tutafahamu mbele. Basi anajikongoja mpaka sebreni. Huku sebreni ni kunywa pombe tu. Inaonekana ana mawazo sana, lakini kwa hasira anapiga makelele. Huku chumbani ni mama yake, anashtuka. Oh mwanangu, amepatwa na nini tena? Basi anaelekea sebreni kumuona. Mwanangu, utaendelea kuwaza hivi mpaka lini? Hawezi kurudi tena. Hawezi kurudi nani? Tutafahamu mbele ya safari. Basi Devi anataka kuendelea kunywa tena, mama yake anagoma, kisha anamnyanyua na kumpeleka chumbani ili apumzike. Baada ya muda kidogo, ikiwa ni usiku wa manane, kuna mtu ananyata kuingia ndani, lakini kabla hajapandisha ngazi, mama huyu, wewe unatokea wapi usiku huu? Huyu anaitwa Felicia, ni dada yake Devi, ila ni mtu wa bata sana. Mama, nilikuwa nimeenda kutembea. Nilikuja na wewe hapa ili kutembea au kumsaidia kaka yako kazi? Yaani umekuwa mtu wa kudhurula mpaka usiku, hatimaye mimi ndio nahangaika kufanya kazi. Sasa nakwambia hivi, ukiendelea kukaa hapa labda sio mimi. Baada ya ile siku, binti na kaka zake hajachoka, yupo jikoni anaongea na simu. Shoga, niambie kesho kuna pati wapi tena? Anamwambia ni kule kule kwa jana. Vipi utakuja? Na achaje shoga yangu wakati mimi ndio mama shughuli. Wakati huo mama anaingia jikoni, anakata simu. Felicia, unasema huwezi kukosa wapi? Felicia anajingatangata tu. Oh, kumbe ndio ulikuwa mpango wako wewe uje Lagos ili uweze kuzunguka kwenye pati kila siku. Mama, maisha haya yenyewe mafupi, lazima tufurahi. Nyamaza wewe, nisije nikakupiga makofi bure. Basi mama wakati anaendelea kumgombeza, David huyu hapa, bora hata na wewe umefika hapa. Hivi ni maisha gani haya mdogo wako anaishi? Mama, nadhani Felicia ni mtu mzima, anajua jema na baya. David, wewe ni kusema hivyo kweli? Kaka yuko sawa. Nyamaza huko, kwanza nitokee hapa. Huku tunamuona huyu mzee akiitwa Namdi, anacheza karata na rafiki yake akiitwa Chike. Mzee huyu ni mlevi wa pombe aliyepitiliza, kila pesa anayopata anaenda kulewa. Wakati waendelea na mazungumzo, kwa jibaba moja linaitwa Cosmos linafika na kumkaba. Naomba hela yangu, nimeshakwambia unipe muda nikutafutie pesa yako. Je, hiyo pesa walikopeshana vipi? Twende mbele tutaelewa. Naomba mwisho wa mwezi huu nipate pesa yangu, la sivyo nitakufanya kitu kibaya, dunia itanishangaa. Anatoa zile karata walizokuwa wakicheza na kuzitupa. Ili jibaba sio la kuchezea kabisa. Usiku huu mamake Devi akiwa jikoni, mara Devi naye huyu hapa anafungua friji na kuchukua maji. Anataka kutoka, mama anamwambia, mwanangu, chakula kipo tayari. Mama, sina njaa kabisa. Kisha anaondoka. Inaonekana Devi kuna mawazo makubwa anayo. Anafika chumbani na kuketi kitandani, lakini anasogea na kuchukua kifungashio kilichobeba pete. Anabaki kuishika na kuangalia hiyo pete na kusema, nakukumbuka sana. Je, hii pete ilikuwa ya nini na aliyemkumbuka ni nani? Mimi na wewe hatujui. Lakini wakati huo huku sebreni, Felicia kama alivyoahidi ndivyo anajiiba kwenda kwenye pati. Ananyata mpaka nje. Kabla hajaondoka, mama anasikia na kutoka nje. Basi Felicia anakimbia, mkamate huyo, la sivyo na kufukuza kazi kabisa. Lakini Felicia anafanikiwa kukimbia. Baada ya pati kuisha, anarudi nyumbani na kumkuta kaka yake Devi yupo sebreni. Huu ndio muda unarudi nyumbani. Samani kaka, kulikuwa na mziki, tumecheza sana. Umbea unaanza. Halafu kaka, kuna binti huyu nimekutana naye klabu, yani ni mzuri na anakufaa kabisa. Nimekwambia sihitaji mwanamke, hebu nipishe hapa. Felicia anaamua kuondoka kwenda chumbani. Upande huu tunakutana na mwanadada akiitwa Sofia. Katoka katika hekaheka zake za kila siku, anafanya kazi za ndani kwa watu mbalimbali ili kujipatia kipato, na ndiyo mtoto wa mzee huyu Namdi, yule mlevi. Na si muda baba yake huyu hapa anafika, kalewa chakali. Mwanangu, kuna chakula? Hamna chakula baba, mimi ndio nafika. Mzee kuangalia mfukoni hana hata mia. Basi anajitundika na pombe yake. Hivi baba, ni lini utaacha kunywa pombe na utapata wapi muda wa kutafuta pesa? Imefika hatua saizi hata hela ya kodi hapa umekosa. Hivi unajua mimi ni baba yako, usinifundishe namna ya kuishi. Sio kama nakufundisha, mimi nakushauri tu, ila waendelea tu, ngoja mimi nikapike. Sofia anaenda jikoni kupika, baba anabaki akiendelea kupiga vitu, huku mama anaongea na mumewe. Ni lini utarudi mke wangu? Maana ni miezi 6 sasa imepita, upo kwa Devi. Nimekaribia mume wangu, si unajua siwezi kumwacha mwenyewe, maana huyu mwanao Felicia hakuna chochote anachokifanya. Nataka nipate binti wa kumsaidia kazi ndipo niondoke. Sawa mke wangu, jitahidi wiki hii uweze kurudi. Muda huu mama anamletea Devi chakula, anamkuta Devi yupo anaangalia ile pete. Maskini Devi, nini kilimkuta? Anasogea na kumwambia, mwanangu, utakuwa ukiwaza hivi mpaka lini? Ni miezi 6 sasa imepita, inapaswa kubaliana na matokeo na uanze upya. Pia mimi na Felicia hatutakaa hapa na wewe milele, tutaondoka hivi karibuni. Baba yako anatuhitaji turudi nyumbani. Hamna shida, nyie nendeni tu, mimi nitajitizama mwenyewe. Hapana, tutamwacha mtu kukuangalia na kukusaidia. Hapana mama, sihitaji mtu. Unahitaji sana, huwezi endelea na matibabu ukiwa peke yako. Kisha mama anaondoka, huku baba Sofia anataka kwenda kupiga kileo kama kawaida yake, ila hana pesa. Kutazama mezani, anaona mkoba wa mwanae. Mzee anasogea na kuiba kiasi kidogo cha pesa, kama vile hajachukua huyo mbio. Muda si mrefu yupo nje, kisha nunua, anapiga mdogo mdogo huku akitamba, nani aje tucheze karata nimfunge. Mara Sofia huyu hapa, baba wewe ndio umechukua pesa yangu mwanangu, kwa hiyo mimi Kwa mwizi. Baba, nilitunza hiyo pesa kwa ajili ya nauli. Saizi naenda vipi kazini na leo naenda kuanza kazi mpya? Ni kweli mwanangu, nilichukua lakini nimetumia kidogo na kununua kakinywaji kangu haka. Baba, yani unachukua nauli yangu unaenda kununua pombe? Basi Sofia anaona isiwe tabu, anaamua kuondoka. Akiwa njiani anakutana na Cosmos, jibaba la kazi linampendaga sana Sofia. Jamani Sofia, mbona unajitesa mwenyewe? Saizi unaenda kazini kwa mguu, nikusogeze basi. Hapana, nitaenda mwenyewe. Sofia, nishakwambia unikubali mimi, nitakusaidia wewe na baba yako. Hivi wewe Cosmos, huoni aibu? Una wanawake wawili ila bado huriziki. Ujue Sofia, mimi ni mtu wa mahaba sana, ukinikubali nitakufanya uwe kipekee kuliko wake zangu wote. Cosmos, najitahidi sana kukuheshimu ila unavunja mipaka yako sasa. Binti una ngozi nyororo ila unachomwa jua kila siku. Sofia anaona isiwe tabu, anaamua kuondoka. Na kumbe ndio anakuja kuanza kazi kwa Devi. Wakati huo mamake Devi anapokea simu, hello, umefika? Anaongea na Sofia, anamuelekeza mpaka chumbani. Sofia anafika na kumsalimu. Mama anamwambia, mbona umechelewa kufika? Samahani mama, jambo la barabarani ilikuwa kubwa sana. Angejua kumbe mwenzie kaja kwa mguu asingesema. Basi anampeleka kwa Devi. Devi, huyu anaitwa Sofia, ndiye atakayekuwa anakusaidia kazi hapa nyumbani. Mama, nishakwambia sihitaji mtu. Mwanangu, kumbuka unapaswa kupambania huu mguu ili urejee kazini, maisha mengine yaendelee. Sofia anaomba kuwapisha ili wazungumze, anatoka. Basi mama anaendelea kumpa maneno ya faraja mwanaye, kisha anaenda kuzungumza na Sofia. Devi ni msumbufu sana, hivyo wewe unahakikisha anakula na anafanya mazoezi. Sawa mama, kuhusu hilo usijali kabisa, ndio kazi yangu, atakula na mazoezi atafanya. Natamani kama ungekaa hapa kabisa. Ni kweli mama, tatizo nipo na baba tu nyumbani, hivyo ni lazima nirudi nyumbani kwa ajili ya kumsaidia kazi. Sawa Sofia, jitahidi tu, kama kuna shida yoyote namba yangu unayo, utakuwa unanipigia. Kisha Sofia anaamua kuondoka. Muda huu mama yupo chumbani, mlango unagongwa, anaingia Felicia. Basi anaanza kumsifia mama, mama leo umependeza. Lengo lake tu aingize mada yake. Felicia, niambie unasemaje? Mama, sitaki kurudi nyumbani, mimi nataka nibaki hapa nimsaidie kaka kazi. Kwanza mama anapiga makofi. We Felicia, eti nikuache hapa ili uzunguke klabu zote za Lagos? Haiwezekani, tutaondoka wote, atabaki mtu wa kumsaidia hapa kaka yako. Tena toka hapa kabisa, nenda kaandae nguo zako, maana kesho tunaondoka na ndege ya asubuhi. Muda huu Devi anajaribu kutoka chumbani. Sofia analeta chakula, anamwambia chakula kipo tayari. Sina njaa. Ni lazima ule. Lazima? Ndiyo, ni lazima kwa sababu ni muda wa kunywa dawa na huwezi kunywa dawa bila kula. Sinywi dawa wala sili chochote, vitoe vyakula vyako hapa. Nimeshasema utakula. We ni nani hasa mpaka unanipazia sauti? Wewe ndio unasababisha, na ukiendelea kwa mbishi utaisikia sana sauti yangu. Unapaswa kutambua kwamba siko hapa ili nikukwaze, bali nikukusaidia tu. Sihitaji msaada wako. Sawa, kama uhitaji msaada wangu, naomba ule hiki chakula. Basi Devi inabidi ale kile chakula. Naenda jikoni, nikirudi nikute umemaliza. Jioni hii Sofia anaingia chumbani kwa Devi. Ni muda wa mazoezi. Sifanyi mazoezi. Basi mabishano yanaendelea. Sofia anaona usinitanie wewe. Anachukua zile fimbo za kutembelea. Shika twende zoezi. Sitaki, zirudishe na utoke chumbani kwangu kabisa. Siwezi, nafanya kazi iliyonileta hapa. Naona unataka kukosa hii kazi. Mimi sijali, muhimu nimefanya ninachopaswa kukifanya. Nimesema toka chumbani kwangu. Sofia anaona mambo yasiwe mengi, anaamua kutoka. Huku nyumbani Sofia akiwa amejipumzisha sebreni, mzee mwenyewe ndo anafika, pombe zimemjaa kichwani. Sofia mwanangu, njoo hata unipokee baba yako, nimerudi nyumbani. Nipokee nini wakati leo umechukua pesa zangu, umeenda kulewa na kubeti? Mimi maisha hapa yamenishinda kabisa. Nitaondoka nikuachie mji wako, bora nikatafute maisha yangu. Eti unaondoka hivi Sofia, hujui ya kwamba mimi ni baba yako? Kwa hiyo unapoongea na mimi uniheshimu. Tena kuanzia leo mimi sio baba yako, sio mwanao, kwa hiyo nimejizaa. Wakati huu mzee Namdi kisha sinzia kitambo. Basi Sofia anabaki akiongea mwenyewe tu, bora niolewe tu niondokane na haya maisha. Asubuhi hii mzee Namdi yupo anaanua nguo zake alizozianika jana. Muda si muda geti linafunguliwa. Jibaba Cosmas hili hapa lishamkaba. Hivi kwa nini hutaki kunipa pesa zangu? Nimeshakwambia unipe muda, nitakulipa tu. Namdi unanichezea akili si ndio? Nakupa siku mbili, wewe umeshanipatia hiyo pesa. Kisha anasukuma pembeni. Mzee ni kukohoa tu. Maana Namdi anacheka. Kuna kitu kizuri mimi nataka nikupe ili tumalizane ili deni. Kitu gani? Sofia mwanangu, umuoe bure kabisa. Jibaba Cosmas baada ya kusikia vile basi linachekelea. Una akili sana mzee Namdi. Maskini Sofia anatolewa sadaka kulipia deni la baba yake. Muda huu Sofia anamletea Devi dawa. Ni muda wa dawa. Nimesema sihitaji msaada wako. Ila Sofia anataka kuondoka, anamwambia subiri, samahani kama nimekujibu vibaya, usijali. Pia anamwambia kukubali kusaidiwa hakukufanyi wewe kuonekana dhaifu. Anachukua magongo yake na kumpatia. Dawa zipo hapo, jitahidi kunywa, na ukihitaji msaada wowote nipo jikoni. Kisha anaondoka. Huku nyumbani Sofia anarudi, anakuta mzee anahesabu pesa tu. Baba, umezitoa wapi hizi pesa? Usije ukawa umeuza shamba la mama. Funga mdomo unapokuwa unaongea na mimi na angalia maneno ya kusema na baba yako. Mimi nataka kujua tu hizi pesa umepata wapi baba? Kumbe unataka kujua ni hivi, lile deni la Cosmos hatudaiwi tena. Nimemwambia akuoe na hata hizi pesa unazoziona kanipa kama shukrani. Unasemaje baba? Ndio hivyo, na ninaomba ukawe mke mwema, na kesho jioni Cosmos anakuja kukuchukua, na nimemwambia muda wako unaotoka kazini. Siwezi baba, hiyo siwezi, imeshapita muda wake. Wewe andaa nguo zako zikae tayari. Basi huku Sofia Sofia yupo anatandika kitanda chumbani kwa Devi. Wakati anaendelea anafungua drawer moja, anakutana na kibebeo cha pete. Basi anafungua anakuta ile pete, lakini wakati huo Devi anafika. Rudisha hicho kitu ulipokitoa na utoke huku chumbani. Samahani, samahani mwenyewe, na nisikilize, kwenye maisha yako usiwahi kuja kugusa kitu chochote kinachonihusu mimi. Basi Sofia kwa wasiwasi anatoka chumbani. Usiku huu Sofia anamwaga Devi, anahitaji kurudi nyumbani, lakini anakumbuka maneno ya baba yake. Cosmos anakuja kukuchukua kesho na nimemwambia muda unatoka kazini. Basi huku kwa mzee Namdi, jibaba Cosmos linalalamika tu, ulisema huu ndio muda wake wa kufika kutoka kazini, lakini mbona hajafika mpaka sasa? Mimi mwenyewe sielewi mpatwa na nini. Naomba mpigie simu saizi, maana sihitaji kupoteza muda. Basi baba mtu anaamua kumpigia Sofia. Sofia, upo wapi mpaka saizi? Maana mumeo anakusubiri. Siolewi na hata sitawahi olewa na huyo mzee. Wewe tafuta njia ya kumlipa pesa zake. Kisha Sofia anakata simu. Basi huku baba joto linapanda. Amesemaje? Amesema hawezi kuja. Nisikilize, shughulikia hili. Nitakuja kesho asubuhi kumchukua mke wangu au kuchukua pesa zangu. Kisha jibaba Cosmos linaondoka. Ni asubuhi, Sofia anajiweka sawa kwa ajili ya kuendelea na kazi, na kumbe hakwenda nyumbani, alilala hapa kwa Devi. Anaangusha kitu, Devi anasikia, anakuja chumbani. Ni muda gani saizi na uko hapa? Hakukuwa na jam leo barabarani bosi, ndio maana nimewahi kufika. Saizi ni saa 12 asubuhi na unapaswa kufika hapa saa 2 kamili. Kuna jirani yetu alikuwa anakuja huku na ana usafiri hivyo na mimi alinibeba. Devi anaamua kuondoka. Bosi, utapenda ule nini asubuhi? Sihitaji. Huko nyumbani Sofia amekuja kubeba nguo zake, atoroke akakae kwa Devi kabisa. Basi ananyata. Kabla hajafika mlangoni, baba huyu hapa. Ah, kwa hiyo ulizani unaweza kunitoroka? Sasa umekwama, uendi popote. Wakati huo mlango unagongwa, baba kufungua, jibaba Cosmos ili hapa. Oh jamani, malkia wangu. Mara kidogo hivi Cosmos kofi. Kisha Sofia mbio anaondoka. Namdi, mwanao ananipiga kofi wakati hakuna mtu yoyote alishawahi kunipiga kofi mimi. Kwa sababu ya hiki kitendo nitamwadhibu na nitamuoa awe ametaka ama hajataka. Huku anaondoka. Muoe tu na kuunga mkono. Sofia baada ya kufika kwa Devi anaweka begi na kuketi kitandani. Muda huo Devi huyu hapa. Ulikuwa wapi? Nilienda kununua vitu hapo dukani. Na hilo begi la nani? Ni la rafiki yangu, tumekutana naye, ameomba nimuhifadhie, atalipitia. Kisha Devi anaondoka. Ndio inakuwa pona pona ya Sofia. Usiku Devi anaelekea chumbani, anamsikia Sofia akiongea na simu. Nimesema siwezi kurudi nyumbani na siwezi kuolewa na huyo mzee, acha niishi maisha yangu kwa sasa. Wakati anaendelea kuongea, Devi anaingia. Basi anashtuka na kukata simu. Umeniambia usiku mwema na mpaka saizi bado upo hapa, kinaendelea nini? Samahani, nitakueleza. Na umekuwa ukilala hapa kwa muda gani? Basi Sofia ni kujingatangata tu. Devi anaondoka. Muda huu Sofia anamwambia Devi, siwezi kuolewa naye na ndio maana sitaki kurudi nyumbani. Pole sana, sikujua kama unapitia haya. Toka mama yangu alipofariki, baba yangu alijikatia tamaa kabisa, akawa ni mtu wa kulewa na kubeti kila siku. Amekuwa hajali kabisa kuhusu mahusiano ya mtu yoyote, hata mimi mwanaye hanijali kabisa. Mamangu angekuwepo yote haya yasingetokea. Sawa, utakaa hapa kwa muda wote utakaohitaji. Asante sana bosi. Mpaka anapiga magoti Sofia. Usijali, nipe magongo yangu ukaendelee na kazi. Baada ya muda Devi akiwa ameketi kitandani, Sofia anaingia. Kabla hajasema kitu, Devi anamwambia naomba hicho kitabu hapo juu. Sofia anapanda na kumpatia. Kisha anamwambia nilikuwa nakwambia tu kuwa baadaye ni muda wa mazoezi. Kisha anataka kuondoka. Devi anamwambia Sofia, samahani kama utojari, naomba ukae na mimi hata dakika 2 basi. Sofia kwa wasiwasi anaketi. Devi anamwambia mimi na Sandra tulikuwa tukisoma hiki kitabu kwa pamoja, hivyo nitakuwa nikisoma ukurasa mmoja na wewe unasoma mwingine. Ndipo tunaanza kupata picha. Sandra alikuwa ni mchumba wake. Je, ilikuwaje hawapo wote kwa pamoja mpaka sasa? Baada ya hiyo siku, leo Devi anajaribu kutembelea mguu wake lakini anaanguka. Sofia anafika, vipi bosi, uko sawa? Nilikuwa najaribu kutembelea mguu wangu. Basi anamsaidia kumpeleka kitandani na anaanza kumnyosha huku akimwambia maneno ya faraja. Mpaka Devi anapitiwa na usingizi, anamlaza vizuri kisha anatoka. Huku Namdi yupo na rafiki yake Chike wanacheza karata huku akiendelea na maongezi, lakini katikati ya maongezi Chike anamwambia nilimuona mwanao, kumbe saizi anafanya kazi sehemu nzuri kiasi hicho. Basi Namdi kusikia hivyo anamuuliza wapi, maana siku mbili hizi mwanangu hajarudi kabisa nyumbani. Basi Chike anamwelekeza Namdi. Namdi bila kupoteza muda anaenda moja kwa moja, mlango unagongwa. Sofia kufungua tu anakutana na baba yake akiwa anavutana na mlinzi. Huyu mzee simjui, anang'ang'ania kuingia ndani. Mwache kaendelea na kazi zako. Baba, umefuata nini hapa? Unaniuliza na wakati unajua nimekufuata uende kwa mumeo. Mimi siendi baba. Wakati wanavutana Devi anasikia, mwache, amesema aendi. Wewe ni nani unanifundisha cha kufanya kwa mwanangu? Naomba utoke kwangu kabla sijakuitia polisi. Basi Namdi anaamua kuondoka. Basi wanaketi, Sofia anasema unajua kuna muda nahisi baba yangu ananichukia kabisa, hata ajali kuhusu furaha yangu. Devi anamuuliza imekuwa hivi kwa muda gani? Alikopa naila milioni 5 kwa Cosmos ili kununua basi la abiria na biashara ilikuwa nzuri sana, lakini baada ya muda mama alianza kuugua, ikabidi baba auze hilo gari ili kumtibu mama. Bado mama alifariki. Baada ya hapo baba akawa wakulewa kila siku, na saizi analazimisha niolewe na Cosmos ili kulipia hilo deni. Usijali, uko salama kwa sasa na kuahidi. Wakati Namdi yupo njiani anarudi nyumbani, anakutana na Cosmos. Cosmos anamuuliza Namdi, mke wangu yupo wapi? Jamani, ndiye mkutana naye amekataa kumchukua, akatishia kunitia polisi. Ingia kwenye gari unipeleke basi. Wanaelekea kwa Devi. Wakati huo Devi yupo anapigishwa mazoezi na Sofia. Aya, jaribu kutembea mwenyewe. Basi akiwa anajaribu anataka kuanguka.
Wanajikuta wameshakumbatiana. Basi ni kutizamana tu, mbona kama kuna jambo hivi. Mara pa mlango unafunguliwa, jibaba hili hapa, naomba tuondoke, mimi siendi. Uendi si ndio? Mara kofi, mbona unampiga tena mwanangu? Ukuona yeye alivyonipiga kofi ile siku, natakiwa nimfunze namna ya kuniheshimu. Basi inakuwa ni kuvutana tu na Devi. Devi anazidiwa na kuanguka, anabaki kusema mwacheni, mwacheni. Kufika nje Cosmas anasema wewe unijui vizuri, anambeba maskini, na wewe mzee ingia kwenye gari. Basi Devi anabaki akihangaika, kila akisimama anaanguka. Basi usiku akiwa chumbani, Devi ni kulia tu, ni lini hii hali itaisha? Lakini muda huo mzimu wa Sandra mchumba wake unatokea, na kumbe Sandra alifariki. Ilikuwaje? Tutaelewa mbele. Devi, hutakiwi kuniwaza mimi tena, acha kujiumiza kwa mawazo. Kifo na uhai viko mikononi mwa Mungu. Huwezi kubadili yaliyopita, ila unaweza kubadili yajayo. Anza upya na upambane kwa ajili yako, na upambane kuishi tena. Kisha mzimu wa Sandra unatoweka. Basi Devi anajaribu kusimama tena, anaanguka maskini. Anajikaza, anasimama tena, anachukua magongo yake, anaelekea sebreni. Mlango unagongwa, aenda kufungua ni Sofia akiwa na wasiwasi mkubwa. Umekuwaje tena hapo usoni? Ni Cosmos. Samahani, nilishindwa kuwazuia. Usijali, ni kosa la baba yangu kulazimisha niolewe ili kulipia deni lake. Huku Namdi kimewaka. Sofia yuko wapi? Cosmos hayupo, si alikuwa kwako? Ametoroka jana usiku. Lakini Cosmos, kama Sofia ameshakataa kuolewa, mwache tu, mimi nikutafutie pesa yako, maana ile siku uliyompiga kofi kama baba sikupenda kabisa, nikawaza hata mwanangu ukiishi naye utamtesa. Sasa na wewe umeshaanza kumtetea, subiri nitajua cha kufanya. Kisha jibaba linaondoka kwa fujo. Leo Sofia anamnyosha nyosha mguu Devi. Devi anamwambia, unajua nimekuwa kwenye hali kwa muda mrefu sasa, na nimekuwa kwenye giza bila kujua nitatoka lini, lakini wewe umenifanya kuiona nuru tena. Najua unajisikiaje na si kazi rahisi kuikubali hiyo hali. Unajua mimi na Sandra tulipendana sana. Hiyo siku nakumbuka tulikuwa njiani tukielekea kwenye pati ya kumvalisha pete ambayo niliandaa bila yeye kujua, na ndipo tulipata ajali, akapoteza maisha na kulifanya mimi mpaka leo sitembei. Sikupata hata nafasi ya kumchumbia. Kuna muda mpaka nahisi labda sifai kuishi. Usiseme hivyo Devi, unastahili kuishi na wote tuna haki ya kuishi. Jambo la muhimu inapaswa utafute sababu ya kukufanya uishi tena. Nafurahi kwa sababu wewe upo hapa. Wakati wanaendelea kufarijiana, nje yanasikika mabishano. Nani tena? Je, baba Cosmos limeshafika. Basi Sofia anapata wasiwasi. Devi anamwambia subiri niende. Basi Cosmos huku ni kutamba tu, nenda kamwambie mwenye lijengo Chief Cosmos kaja kuchukua mke wake. Tena usinisukume, nitakupiga ngumi kabisa. Devi anafika na kumwambia huruhusi kuingia hapa, mimi Chief Cosmos siruhusiwi. Kijana, nahitaji mke wangu, ingia ndani mlete hapa niondoke kwa amani. Hebu niambie baba yake unamdai kiasi gani? Maana nataka nikulipe. Wewe ndio unataka unilipe? Mlemavu, utanilipa nini wewe? Hebu nisikilize, ingia ndani mlete mke wangu niondoke, sihitaji pesa yoyote. Devi anamwambia nadhani unakumbuka alikwambia hawezi kwenda popote, hivyo waweza kuondoka tu. Nimesema naomba mke wangu nisije nikaondoka na huo mguu uliobaki. Pokoro, naingia ndani, nikirudi nisimkute huyu mzee hapa. Basi hapa nje ni kusukumana tu na Cosmos. Baada ya kutoka pale moja kwa moja kwa Namdi, anapitiliza mpaka ndani na kutoka naye nje. Basi Namdi akiwa amelewa sivyo kawaida. Kwa hiyo nahisi unaweza kumwambia mwanao anikimbie. Cosmos, nimeshakwambia nipe muda, nitalipa pesa zako. Muda huu nadhani nitakuelewa, umenipotezea muda kwa kunidanganya kila siku. Umemwambia mwanao anikimbie. Sasa saizi nimekuja kukuchukua wewe na ndio mwanao ataelewa mimi ni wa aina gani. Basi anamchukua na kumpakia kwenye gari kisha wanaondoka. Huku Sofia anapata taarifa baba yake kakamatwa na Cosmos. Haraka haraka anataka kuondoka. Usiende, hawezi kufanya chochote kwa baba yako. Usiseme hivyo, huyo jamaa ni katili sana. Usijali, nitawapigia polisi. Alafu utawaambia nini? Kwamba amemteka baba yako. Akikana we mpigie simu, tutapata ushahidi. Basi wanampigia Cosmos. Anamtaka baba yake, basi mlete Sofia wangu na baba yake nitamwachia. Basi Cosmos anaendelea kufunguka bila kujua anarekodiwa. Leo Sofia yupo anakatakata mboga na Devi akiwa pembeni yake. Bahati mbaya anajikata kidore. Devi anasogea kumwangalia Sofia, lakini Sofia anamuuliza umewezaje kusimama? Hata mimi sielewi imetokeaje, lakini nilikuwa nawahi kukuangalia. Asante. Basi Devi anachukua kitu na kumfunga. Jambo linaanza kuzaliwa hapa. Wanasogeleana mara wanashtuka hivi. Basi kunakuwa kama hakujatokea kitu. Muda huu Devi yupo sebreni anaongea na simu. Baada ya kukata, Sofia huyu hapa anamwambia Cosmos amekamatwa na baba yako yupo huru. Basi kwa ile furaha anajikuta amemkumbatia Devi. Jamani Devi, asante, lakini kuna jambo nataka nikwambie Sofia, nimekupenda. Sofia anaona bahati si ndio hii. Bila kuchelewa anajilaza begani kwa Devi huku akitabasamu taratibu. Ndio kwanza kwanza tunaanza. Baada ya hapo leo wamekuja kwa mzee Namdi, wanafika na kuketi. Basi mzee anawaomba radhi kwa yote aliyoyafanya. Unajua toka mke wangu alipofariki nilikata tamaa kabisa na kuona sitaweza kuishi peke yangu. Mpaka analia mzee Namdi. Basi Sofia anabaki kumtuliza baba yake, lakini Devi anamwambia baba, mimi nitakutafutia kazi. Basi Namdi anamshukuru huku akilia na kumtizama mwanae. Leo Devi mguu wake umeanza kupata nafuu, lakini mlango unagongwa, kufungua ni mama yake. Mama anashangaa tu, mwanangu, mguu umepona. Sofia naye huyu hapa. Mama anampongeza Sofia kisha anamkumbatia na baadaye anaelekea chumbani. Hapo Muda huu Sofia anapika chakula. Devi anamwambia leo hatutakula hapa ndani, jiandae tutatoka out kwa ajili ya kwenda kula. Basi Sofia ni kufurahi tu. Basi muda huu tayari wameshapendeza, wanahitaji kutoka. Mama kuwaona tu basi anaanza kutoa baraka, kisha anawaambia nendeni, sije nikawachelewesha bure. Basi kwa mama ni burudani kabisa. Na baada ya kurudi nyumbani wanashuka kwenye gari na kuingia ndani. Huku ndani ni kuangaliana tu, lakini Devi anachukua ile pete iliyokaa muda baada ya kumkosa Sandra. Lakini kabla hajamvalisha, Sofia anamwambia hebu ngoja kwanza, mbona una haraka Devi, tubinjuke kwanza, mengine yatafuata. Hawa ndio wapenda nao. Na hapa nakamilisha na usemi unaosema kukosa ulichokihitaji si kukosa utakachokipenda. Hata mimi kwa kweli nimeona wivu. Mimi na wewe tunaishia hapa, tukutane tena wakati mwingine. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Na kama bado hujajiunga na familia hii, hakikisha unajiunga na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi. Sabora TV.